Wenzetu ambao walikuwa wanastahili kupanga huu mkutano, tunajua ya kwamba tuko na fedha za kutosha, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa kati ya wale ambao walikuwa wanatafuta hizo fedha, na hizo fedha sio zao, ni za kusaidia kuleta amani kwa Kongo. Tunaelewana wenzangu? Na mimi mwenyewe nataka niwahakikishie kesho mtakuja. Kwanza tumalizane na hizo shida zenu za kibinafsi ambazo mko nazo, si ndio? Ndio sasa tuingie kazi ile ambayo imetulete na tuweze kufunga kikao hii kwa njia ambayo inastahili. Tunaelewana wenzangu? Tunaelewana? Na wale ambao wanahusika, msifikirie ya kwamba amani ni kitu ya kucheza naye. Amani sio kitu ya kucheza naye. Wawe hapa, na kama hawatafaulu, mimi sina shida kusimama na kuambia dunia mzima ya kwamba msiwapatie hawa watu pesa tena kama hawawezi kupanga vikao na kutusaidia kwa njia ile ambayo inastahili. Tunaelewana wenzangu? Tumekubaliana wenzangu? Tukutane hapa kesho saa 4. Munipe nafasi sasa niende, na mimi nitawastaki sasa mpaka kwa wakubwa wao. Labda wanafanya hivi kwa sababu wanafikiria mimi sio mkubwa, lakini bado mimi niko na sikio la viongozi. Na nitawastaki kwa viongozi wenzao. Tunaelewana? Wahakikishe leo walale kule wanalala, watafute ile ambaye, na sio kutafuta, walete. Ya? Walete ile ambaye ndiyo haki ya wale ambao wako hapa siku ya leo, kwa niaba ya wale wengi ambao wamewachwa nyumbani. Kwa hivyo mimi nawauliza kwa
Safari Park Hotel i Nairobi, aho intumwa z'imitwe yitwaje intwaro n'imiryango itegamiye kuri leta yaturutse mu Ntara ya Kivu ya Ruguru, Kivu y'Epfo, Ituri, Maniema na Tanganyika ziri mu biganiro bigamije gushakira umuti ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibyo biganiro biyobowe n'Umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba ubifashijwemo n'ishami ry'Umuryango w'Abibumbye muri Kongo, MONUSCO. Byari biteganyijwe ko bisozwa kuri uyu mugoroba na Uhuru Kenyatta, akaba ari intumwa y'Umuryango w'Uburasirazuba. Ariko umuhango wo gusoza ibyo biganiro ntiwabaye nk'uko byari biteganyijwe kubera impamvu zitunguranye. Kumenya uko byagenze n'icyabiteye, ku murongo wa telefone ndi kumwe na mugenzi wacu Siraka na Muhawe na yo ukurikirana ibyo biganiro, ubu ari kuri Safari Hotel. Siriya, ibyo biganiro ni iki cyabujije umuhango wabyo gusoza?
Mu bisanzwe kuva mu gitondo bari bavuze yuko ivyo biganiro biza gusozerwa isaha 10 z'umugoroba, mu nyuma barunguruza bashira isaha 11. Turi ngaho tukabona yuko hari abantu bari hirya no hino bagomba baganira mu tugwi. Tuza kumenya yuko rero ari abakuru b'imigwi y'abagwanyi bo muri Kongo batari bashimishijwe nuko bafashwe cyane cyane mu guhabwa uburyo bwo kuba i Nairobi, ibyo bita indemnité canke per diem.
Hanyuma mu nyuma aho umuhuza amaze gushika atarinjira, tubona iyo migwi y'abagwanyi irahagurutse iragiye. Nuko rero vyagenze, ntivyaba bikibaye rero yuko bahaba iyo mihango.
Hanyuma abashinzwe kubitegura rero babiyoboraga bo bavuze iki?
Mu nyuma Uhuru Kenyatta ari warongoye ibiganiro mu karere k'ubuseruko bwa Afurika yinjiye aravuga yuko ababajwe n'ivyabaye, aravuga yuko ibiganiro mu by'ukuri abashinzwe kubitegura babiteguye nabi, aravuga ko abo bantu bafise ukuri, uko batafashwe neza, ko batahawe uburyo bukwiye, akanamenyesha yuko mu by'ukuri ejo ariho bazoca bakora gusozera ivyo biganiro babanje guha uburyo bukwiye abitavye ibiganiro. Mbere yakoresheje n'amajambo akarisha aho yavuze yuko amahoro atari ayo gufyina, kandi ko amahera ahari aribo banayarondeye, ata mpamvu bari kubima uburyo bukwiye kugira ngo bashike naho batindira kugira ngo basozere ivyo biganiro. Ni ukuvuga yuko rero ejo habukera isaha saa 4 zo mu gitondo, nk'uko Uhuru Kenyatta yabivuze, ariho ibikorwa vyari vyateganijwe uyu munsi vyo gusozera ivyo biganiro ariho bizoca biba.
Ni ukuvuga ngo haracyari icyizere rero ko ibintu bizakomeza ejo, byimuwe gusa itariki.
Mu by'ukuri ejo bizokomeza. Byari kuba bibi iyo Uhuru Kenyatta yavuga yuko abo bantu badafise ukuri, ariko wewe yaje avuga yuko bafise ukuri, ahubwo ababiteguye, bahawe akazi ko gutegura ivyo biganiro mu vyerekeye gutanga uburyo, aribo bafise amakosa, batubahirije canke ngo bubahe abavyitavye kugira ngo babafate neza nk'uko vyari bitegekanijwe.
Urakoze Cyriaque Muhabanayo. Cyriaque.
Ne faites pas ça. Ne haïssez pas les étrangers. Et d'ailleurs, à propos du Rwanda, ça ne sert à rien de regarder le Rwandais comme un ennemi. Non. C'est le régime rwandais avec Paul Kagame à sa tête qui est l'ennemi de la République démocratique du Congo. Les Rwandais et les Rwandaises sont nos frères et sœurs. Et d'ailleurs, ils ont besoin de notre aide parce qu'ils sont muselés. Ils ont besoin de notre aide pour se libérer. Ça n'a rien à voir avec ce que leurs dirigeants sont en train de leur imposer. Donc, ne les regardez pas comme des ennemis, mais comme des frères qui ont besoin de notre solidarité pour nous débarrasser et débarrasser l'Afrique de ce genre de dirigeants rétrogrades qui ramènent les méthodes des années 60 et des années 70. Alors qu'en Afrique, on avait décidé de mettre fin au bruit des armes. Si vous vous rappelez, ceux qui suivent un peu, c'était 2020, il fallait taire les armes en Afrique pour que l'Afrique passe à autre chose, comprenne que elle est la dernière de la classe dans le monde parce que, justement, à cause des guerres et des divisions. Nous nous étions entendus comme ça. Malheureusement, ce n'est pas arrivé, on a dû encore prolonger. Mais c'est à cause, justement, des dirigeants tels que Paul Kagame. Et il s'enorgueillit d'être un faiseur de guerre, un spécialiste dans la guerre. Il en est fier. Moi, à sa place, je me cacherais, j'aurais honte d'assumer le fait qu'on sème la mort et la désolation. C'est honteux. Et je dirais même diabolique. Nous n'allons pas manger de ce pain.